Nawatakia Watanzania wenzangu heri ya sikukuu ya mwaka mpya, na tunafahamu kwamba katika kipindi hiki cha sikukuu watu wengi wanakwenda kukutana na ndugu zao, wakutana na wazazi wao, wanasafiri, wengine wamekusanyika mjini. Niwaombe tu kwamba wakati tunapokwenda katika kipindi hiki cha sikukuu tujaribu kuangalia matumizi yetu ya barabara tunapotumia vyombo vya moto, lakini hata wale ambao tunatembea barabarani tujaribu kuangalia ili tuepuke ajali ambazo zinaweza kuepukika. Lakini pia hata kule tunapokwenda kwenye sherehe, tumekusanya katika vikundi, tunafurahia pamoja, basi tufurahi na tuhakikishe kwamba hatukorofishani, ugomvi hautokei na tukaweza kuumizana. Hii ni rai yangu, lakini tutumie muda wetu vizuri kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha sisi kupita katika kipindi hiki cha mwaka mzima, na pia tuweze kuomba baraka kwa ajili ya mwaka unaokuja. Hakikishie Watanzania wenzangu kwamba hospitali yetu ya MOI kwa ujumla, sisi bado kazi zinaendelea kama kawaida. Huduma zetu zimeboreshwa tangu mgonjwa anapokuja kuonwa katika hospitali yetu, anaonwa kwa muda mfupi, lakini pia upatikanaji wa vifaa tiba umeboreshwa. Vifaa vyote asilimia 98 vinapatikana kwetu, lakini pia na upatikanaji wa dawa. Dawa zote asilimia zaidi ya 98 ziko hapa katika hospitali zinapatikana. Tumefungua wing ya kliniki ya haraka ya wagonjwa wale ambao ni wa kimataifa. Ni kliniki hii ya upande wa wagonjwa ambao wanakuja kwa tiba ya utalii wanaweza kuja, lakini pia imefungua milango hata Watanzania ambao wanataka kuipata huduma hii wanaweza wakaipata hapa hapa ndani ya nchi, na huduma yake ni ya kipekee, ni nzuri na pia ni ya muda mfupi na imeboreshwa sana. Niwakaribishe sana katika hospitali yetu ya MOI.